Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid ameshindwa kutetea jimbo la Rufiji baada ya kuangushwa na Mohamed Omary Mchengerwa katika marudio ya kura ya maoni ya CCM yaliyofanyika jana wilayani Rufiji. Mchengerwa alipata kura 6,002 huku Dr. Rashid akipata kura 5,010. Akizungumza wakati alipofika kwenye kituo chake cha kupigia kura, Dr. Rashid alikuwa na haya ya kueleza.
Mimi sioni faida ya ushindani wa ndani ya chama ikawa ni sababu ya wewe kuondoka kwenye chama, maanake umeshindwa kufuata na kuheshimu demokrasia. Lakini vile vile kwa upande mwingine kwamba pale haki inapokuwa haitendeki, lazima vyombo sahihi vya kurudisha haki ya mtu ambayo imepotea viwepo kwa wakati. Si sahihi mtu kupoteza haki yake, na kwa hiyo ni muhimu sana kwa chama changu na vyama vingine na taasisi kuheshimu maamuzi ya wananchi, kuheshimu maamuzi ya wanachama, lakini pia kuheshimu haki ya mtu kama mwanachama aliyeshiriki katika uchaguzi na ambaye hakushiriki kwenye uchaguzi, haki yake lazima iheshimiwe, na lazima kuwa na vyombo vinavyoweza kurudisha na kuhakikisha kwamba haki ambayo haikutendwa, imepotea inarudishwa kwa wakati.
Amesema suala la rushwa halikubaliki kabisa katika chaguzi, hivyo ni vyema maamuzi ya wanachama yakaheshimiwa, na kama kuna eneo ambalo vyombo husika vikibaini kutumika kwa ujanja vichukue maamuzi sahihi.
Lakini kusema kweli, wananchi, wanachama wanatakiwa wafanye maamuzi juu ya kumchagua mgombea wao bila kishawishi chochote. Wafanye maamuzi kwa misingi ya kumuona huyo mtu anafaa, wafanye maamuzi kwa misingi ya kwamba huyo mtu atakayemchagua ni yule ambaye atashindana na chama kingine, atashindana na mtu mwingine, awe na sifa ya kutosheleza kushindana na mtu mwingine, sio kwa sababu ya kishawishi cha pesa au kishawishi cha ahadi au kishawishi chochote.
Naye katibu mwenezi wa chama hicho wilaya, Musa Nyelesa, kabla ya kufafanua kuhusu uchaguzi ulivyoendelea, alianza kukanusha kuhusika katika tuhuma za rushwa.
Mimi ndo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji, naitwa Mngeresa, na kanusha hoja hiyo. Sisi hatukukamatwa na rushwa, na waliotukamata sio vyombo vinavyoshirikiana na mambo ya rushwa, ni genge la wauni liliotumwa na mmoja wa mgombea. Walisema wao ni kikosi maalumu cha Ridhiwani Kikwete ndio kimekuja pale kufanya shughuli ile, na walisema hadharani kama wana shughuli maalumu kwenye wilaya ya Rufiji na wako wengi, na wakishamaliza hoja hiyo hapa watakwenda Arusha, wataenda kufanya kazi kama wanazofanya hapa.
Aidha, amekitaka chama hicho kuwa makini na watu wenye pesa, kwani mara nyingi wamekuwa wakitumia nguvu zao kuhakikisha kuwa wanaingia madarakani.
Chama chetu kimeshikwa na rushwa ambaye inafika mahali sasa wanyonge, ile historia ya kusema chama hichi cha wanyonge imeondoka zana ile, si tena chama cha wanyonge. Toka chama hichi kishikwe na wafanyabiashara na wenye fedha. Kwa hiyo wanyonge wote sasa wafute zana kama Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge. Na mashaka sana na uchaguzi huu kama unaweza ukawa wa haki na wa halali na utakuwa hauna ubabe. Wa mawakala walioletwa si wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mgombea huyu mimi na wasiwasi naye sana, kutuletea watu ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ana jambo gani kwenye chama chetu? Anapeleleza nini kwenye chama chetu?
Akizungumza na Mwananchi Digital kwa njia ya simu, Mchengerwa amesema matokeo aliyoyapata ni faraja kwa Wanarufiji na kwamba yamempa somo kwamba anatakiwa kuwatumikia Wanarufiji na si kuwa kiongozi wao. Amesema yupo tayari kuvunja makundi na kushirikiana na wagombea wote wa kiti cha ubunge ndani ya jimbo hilo, lengo likiwa ni kuimarisha chama dhidi ya upinzani. Peter Edson, Mwananchi Digital.